Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametambulisha uzi mpya wa kimataifa. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli, ikasema siwe shida, tumfuate mchambuzi Heavyweight Dulla, tuzungumze naye atupe darasa kidogo. Kelele zimekuwa nyingi sana. Kwema kwanza ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri.
Uko vizuri? Bwana, kelele umezisikia mtaani?
Of course, si unajua likishakuja jambo linalogusa maoni ya watu au linaloweza kujadilika, watu wanajadili, unaelewa? Yeah, kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tumeshazoea kwamba kila timu inapotoa jezi zake, maoni huwezi ukazuia, maoni yapo yanatolewa na wadau. Kwa hiyo nimeyaona maoni na mengine yako sahihi, mengine kwa sababu maoni ni kitu ambacho hakiwezi kufanana. Kwa upande wangu mimi nimeziangalia jezi za Simba nikaona of course walichokifanya ni kitu ambacho wamepatia, wamefanya jambo sahihi. Yeah, yuko sahihi kabisa 100% kwa sababu unajua yani shida moja ni kwamba wanaokosoa ni hao hao, wewe huwezi ukamkosoa mwalimu wako. Yani ni kitu ambacho mwalimu anakufundisha alafu tena wewe ndo unamkosoa. Kwa sababu nakwambia hivi kwa sababu moja, utaratibu wa timu kutoa jezi mbili ndani ya msimu, Simba ndo aliuanzisha. Simba ndo alianzisha mambo ya kutoa jezi za Champions League na jezi za ligi. Simba ndo kaanzisha. Sasa leo hii Simba yeye ndo amekuja ameua hii, anaanza tena kuonekana yeye ndo mshamba, kwa nini katoa jezi moja wakati yeye ndo alianzisha hili swala. Si unanielewa vizuri?
Kama mwalimu.
Yaani yeye ndo amewa instruct watu wafanye hichi wanachokifanya. Kwa sababu miaka ya nyuma huko kulikuwa hamna mambo hayo. Simba wameyaleta na vitu kama hivyo, baadaye wakakaa wakaona ili swala sio haliko sahihi sana. Hebu tu stick na jezi ile ile, tubadilishe vitu ambavyo vinapaswa kubadilishwa. Kwa mfano kwa sababu mdhamini Betway wamemuondosha, wamemweka Mokola, Jayrutty kasogezwa kidogo, lakini designing pamoja na ile jezi ni kitu kile kile, material ile ile na vitu kama hivyo. Na kuna reasons za kuweza kufanya hivyo kwa sababu jezi ni identity. Yaani jezi ni utambulisho wa timu ndani ya msimu husika. Unapokuwa na identity zaidi ya moja ndani ya msimu mmoja, unapelekea kupunguza thamani ya jezi, yani identity yako ile inakuwa unrecognized. Yani una jezi hii mara katikati ya msimu una jezi hii na nini, lakini unapunguza ile manufacturing cost pamoja na ile usambazaji, yani uzalishaji na usambazaji, yani zile costi za uzalishaji na usambazaji unakuwa unazipunguza ambazo hazina ulazima sana. Watu tayari washanunua jezi, ina maana mzigo wa pili mtu anaweza asione umuhimu wa kununua, au kuna mwingine yeye tayari psychologically anajua nikinunua jezi leo miezi mingapi mbele Simba wakiingia makundi watatoa jezi nyingine, ngoja nisinunue hii nisubiri. Kwa hiyo kuna value fulani huwa inashuka pale. Kwa hiyo Simba wakakaa chini na mzabuni wa jezi ambaye ndo Diadora kupitia Jayrutty wakakubaliana kwamba hakuna ulazima sana wa kuja na majezi mawili mawili. Sasa ni kitu ambacho kipo very professional, sioni kama kina shida yoyote. Kwa hiyo kwa upande wangu naamini na hili pia nalo watu watalichukua kama somo na watajifunza, wataboresha.
Heavyweight Dulla, kumekuwa kuna maneno ya kwamba kampuni kubwa duniani ambazo zinazalisha jezi huwa hazitoi jezi mara mbili kwa msimu mmoja. Hili lina ukweli kiasi gani?
Of course nikisema kampuni kubwa duniani sasa nitakuwa sina uhakika 100% kwa sababu kampuni kubwa duniani zote zinatengeneza jezi kwenye timu nyingi sana. Labda tuchukulie barani Ulaya ni nadra sana. Yani mimi binafsi sijawahi kuexperience kitu kama hicho kwamba timu kubwa ina jezi kadha wa kadha kwenye msimu. Kwa sababu imagine kuna timu barani Ulaya zinacheza michuano mpaka minne mitano. Kuna FIFA Club World Cup, kuna Champions League, umeelewa? Kuna ligi, kuna FA, kuna hivyo, yani mechi nyingi, umeelewa? Kuna Super Cup, si unanielewa? Kwa hiyo ukisema sasa utengeneze jezi kwa ajili ya michuano, kila michuano utachoka sasa ndugu yangu. Sababu World Cup utengeneze jezi yake, uje kwenye Champions League utengeneze jezi yake, uje kwenye ligi utengeneze jezi yake. Sasa si utakuwa, kwa hiyo wanachokifanya wenzetu unakuta kuna labda kwenye jezi kuna ile identity ya michuano, logo labda inakuwa inakaa kwenye bega, lakini kunakuwa kuna maneno labda kwa mfano kuna seme title ya mechi husika na hatua husika, na mara nyingi inakuwaga kwenye finals zile au run up na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kuna hayo sasa sio lazima kuanza kutengeneza kila michuano na jezi zake na jezi zake. Sasa ina maana ile identity ya msimu mmoja jezi zake zinakuwa hazitambuliki.
Lakini pia inakuwa ni hasara
Yaani inakuwa yani of course na kuna possibility kubwa mzigo ukawa hauendi. Umeelewa? Kwa hiyo ni mimi naona wako correct tu, sioni kama kuna shida hapo. Yeah.
kwa hawa timu zingine ambazo tumeona Young Africans msimu mmoja katoa jezi tatu Heavyweight. Hili lina athari kiasi gani kwenye soko la jezi?
Sasa hapo kinyume chake, manake kama nilivyotoka kukwambia, kwanza wameingia kosti kubwa kwenye uzalishaji na usambazaji, lakini vile vile wanapunguza ile identity ya msimu husika. Unajua ukishakuwa na majezi chungu mzima, muda mwingine hata mshabiki anaweza asikumbuke hata hii jezi ni ya msimu gani, kwa sababu msimu huo kulikuwa kuna jezi aina tatu au aina sita, unaelewa? Ile home, away na alternate kit zikiwa ziko mara mbili, umeelewa? Yani unaweza ukajikuta unachanganya ile identity yako ndani ya msimu husika, na hivyo unamsumbua designer aanze kuwaza msimu mmoja awaze jezi mara mbili au design. Mwisho wa siku sasa inapelekea unamfanya anawaza sana mpaka anaelekea kwenda kuharibu sasa aina yenyewe ya jezi. Umeelewa? Japokuwa mimi siwezi nikasema jezi ni mbaya au nzuri. Siwezi nikajua kwa sababu ile ni bidhaa wanunuaji ndio watajua sasa kama ni nzuri au yani mimi nitakachoweza kukwambia labda nipitie tu kwenye maoni ya watu mitaani na nini, nisikilize wanazungumza nini. Si unanielewa? Lakini mimi kuwatolea maoni sio rahisi. Lakini tu ni kwamba maoni niliopitia mengi ni kama wengi wao kama hawajaridhika nazo. Wengi wao, umeelewa? Wengi wao. Ya, mimi nilivyopitia, sio mimi ndo naitoa, nilivyopitia kwenye maoni, watu wengi hawajaridhika nazo jezi za Yanga, wengi. Lakini sio kwamba ni mbaya, no, maybe wameona tu kwamba hazijafikia ile expectation ya mashabiki, lakini sio mbaya. Sio mbaya sana, ni jezi kali tu, lakini wengi wao hawajaridhika nazo.
Wengi wao. Vipi kwa mnyama?
Kwa mnyama sasa, kama kwa mnyama ni ile ile. Kwa hiyo kama waliridhika nayo mwanzoni mwa msimu, automatically wameridhika nayo. Kwa hiyo alonunua jezi mwanzo wa msimu anaweza asinunue jezi hii na bado akaendelea kumatch na wengine ambao watanunua. Tofauti ikawa ni ndogo tu. Si umenielewa eh? Mdhamini tu yule, kama mtu ameona nimenunua ya Betway, acha ninunue ya Mokola na vitu kama hivyo. Na unajua kuna watu wengine wana miko yao, wengine unakuta hawezi kuvaa labda kampuni ya betting na nini, akaona basi fresh, ngoja nichukue hii ya Mokola afu nikavimbe nayo, umeona. Lakini sasa jezi inabaki ile ile. Kwa hiyo sioni kama kuna labda wale ambao walikuwa wanataka ule utaratibu wa jezi kubadilika completely kwa sababu ni ya Champions League, labda wanaweza wakawa discouraged kuona jezi imebaki ile ile na vitu kama hivyo. Labda kuna mwingine alitunza pesa yake ili aje anunue jezi ya Champions League akaacha ile ya mwanzo wa msimu, basi akakutana na hii pia anaweza akawa surprised, ila jezi ni ile ile na watu wameridhika nazo.
Heavyweight, umeona mnyama Simba alichokifanya. Una encourage vilabu vingine kufanya ambacho amekifanya mnyama au warudi kwenye ule mtazamo ambao walianza nao zamani?
Of course kwenye vilabu itategemea, kwa sababu vilabu ambavyo vinatengeneza jezi mbili kwa msimu ndo hizo hizo Simba na Yanga. Kwa hiyo kama sasa Yanga hapo manake sasa mimi unajua mimi sipo kwenye nafasi nzuri sana ya kuwashauri kwa sababu wao wenyewe wana jopo la wataalam pale. Kwa hiyo hiyo ni issue ya mzabuni wa jezi. Sasa yeye kama unaweza ukasema wasifanye, kumbe inawalipa. Sasa kwa hiyo wataangalia wenyewe kama inawalipa wakifanya hivyo, kwa sababu issue ni biashara. Biashara inatembea. Kama biashara ipo basi fresh. Umeona. Kwa hiyo ndio hivyo, yani mwisho wa siku itategemea na wao wenyewe kwenye hili soko lao linasemaje. Kama linaruhusu kutengeneza jezi mbili na zote zikatembea, sawa, lakini kama hairuhusu na kuanza kununua jezi moja unapewa moja ya nyongeza, sioni kama wanapaswa. Sababu kuna kipindi nilisikia ukinunua jezi moja ya Yanga unapewa na moja ya nyongeza. Nilisikia sijui alikuwa anatangaza Sunderland. Sasa hiyo manake tayari ni jambo baya kibiashara. Kwa hiyo sioni sababu ya kuongeza mzigo mwingine.
Kwa sasa mtu kumwambia nenda dukani hawezi kuchukua ile ya mwanzo kabisa ambayo imetoka.
Atachukua hii. Nakumbuka pia mwanzo alitengeneza jezi, wakaja wakabadilisha, wakatengeneza zingine, wakasema zile za mwanzo sijui zimefanyaje. Kwa hiyo wanaboronga kwenye biashara ya jezi. Kwa hiyo sasa wakae chini waangalie kitu gani bora kwao.
Yes, kitu gani bora kwao? Of course wataendelea kuficha nani, lakini ile ni biashara, ile ni business. Unajua business unatakiwa ikulipe mzee, sio ufanye mazoea. Masuala ya kusema tu moja unapewa moja unanunua, sioni kama ni issue rafiki. Unajua unaweza ukafanya mambo hayo kwenye mambo ya electronics na nini, kwa sababu unaweza ukasema bana, simu hii ukinunua nakupa na saa bure, kwa sababu saa labda unakuta thamani yake ni ndogo sana ukikompea na simu. Kwa hiyo wamecompensate ile thamani ya simu kwenye kukupa na ile. Sasa jezi mbili zote zina bei moja, alafu unasema hii unapewa bure, hii umenunua, manake hiyo ni alert mbaya kibiashara. Sasa kama hiyo imekuwa kwao mbaya, manake sioni sababu ya kutoa jezi mara mbili mbili. Haijalishi hata kama mpinzani wako unaona anatoa jezi mara mbili, usifanye kwa sababu mpinzani wako amefanya. Fanya kwa ajili ya maslahi yako kama inakulipa, na usibadilike kama mpinzani wako amebadilika. Kwa sababu Simba hajatoa jezi mbili kwa msimu, basi na mimi na kama inakulipa kibiashara toa. Potelea mbele. Yes.
Sawa, hivyo tuweke nukta katika hilo. Mnyama Simba bwana, tumzungumzie kidogo mechi yao dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Ndio maana watu wengi sana wanasema kwamba Petro Atletico sio wa kuchukulia poa. Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Of course mchezo utakuwa mgumu. Mchezo utakuwa mgumu, lakini advantage ya Simba ni kwamba katika testi ya msimu huu kwenye hatua ya preliminary pamoja na first round amekutana na timu kutoka ukanda wa kusini mwa Afrika, Gaborone, Nsingizini Hotspurs, zote hizi. Unajua Gaborone United ipo Botswana, huko huko ukanda huo, ukija Eswatini ipo ukanda huo. Kwa hiyo anakutana na timu ya Angola ambayo nayo ni ukanda wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kuna similarities na zile characters za timu ambazo zinakuwa katika ukanda huo. Kwa hiyo unapokuwa umeonja ile test kunakuwa kuna advantage kidogo, lakini kwa ugumu wa mechi of course Gaborone pamoja na Nsingizini Hotspurs level yao ni ndogo ukikompea na Petro Atletico de Luanda, lakini haimaanishi kwamba Simba hawawezi kuwamudu hawa Petro de Luanda, unaelewa, wanawamudu vizuri sana. Kwa hiyo itategemea tu na vitu gani ambavyo watazingatia, kwa sababu of course nilishai kuzungumzia Petro de Luanda nikasema ni timu ambayo ina kiungo kizuri sana, Jonathan Toro, Pereira, kuna Beni Oliveira Diaz pamoja na Pedro Aparicio. Hicho kiungo chao ni kigumu na kizuri sana, kinajua kushambulia lakini kiko solid defensively. Lakini vile vile ina mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga magoli Thiago Reis, lakini wana backup yake nzuri pia Joe Paciência ambao wameshawahi kukutana naye akiwa na FC Bravos de Maquis. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kuisumbua Simba. Ni timu ambayo ina uwezo wa kuisumbua Simba, ika challenge, ikatoa upinzani mgumu. Kwa hiyo naamini Simba mpaka dakika hii tunavyozungumza wako serious sana kwenye kwenda kuikabili Petro de Luanda, na sidhani kama watakuwa wameleta mzaha wa aina yoyote katika kuendea huu mchezo. Siamini hivyo ya.
Ni wachezaji gani ambao ni tishio kwa umetaja wachezaji baadhi hapo. Ni wachezaji gani ambao wana Simba wanatakiwa kuwa nao makini sana kuelekea katika mchezo huo?
Wa kwanza ni Thiago Reis ambaye ni mshambuliaji wao huyo Mbrazil. Of course so far ndo amefunga mabao mengi zaidi, mabao 8 na assist 1. Na sio tu kufunga, of course ni mchezaji ambaye ana quality, ana uwezo wa kujiposition vizuri. Lakini vile vile ana uwezo mkubwa wa kufunga, kuingiza mpira nyavuni, na ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo wa kuziba lile pengo la Thiago Azulao, Mbrazili mwenzake ambaye amewahi kufanya makubwa pale akiwa na Petro de Luanda. Lakini kuna Pedro Aparicio, kiungo mshambuliaji namba 10 mzuri sana of course, na ndio mwenye assist nyingi by the way, assist 5 so far katika mechi ambazo ameshacheza. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga kwa sababu pia amefunga mabao 3, amecontribute jumla mabao 8. Inakupa picha jinsi gani ambavyo ana influence ile eneo la ushambuliaji la Petro de Luanda. Alafu kuna Gilberto au Vanilson Tita. Of course Gilberto na Vanilson Tita wote ni wachezaji hatari na ni wazuri na wanacheza eneo. Kwa hiyo itategemea siku hiyo amekuja nani kucheza pale. Unaelewa? Yeah, manake Gilberto watu wanamjua ni mchezaji wa zamani wa Orlando Pirates na kwenye CHAN alifanya vizuri na kikosi cha Angola. Na Vanilson Tita naye anacheza left wing. Wote hao wana uwezo mkubwa wa kuisumbua safu yoyote ya ulinzi. Umeelewa? Kwa hiyo hao ni wachezaji watatu. Kwa hiyo ukiniambia mimi ni kuelekeze ni kwamba katika kitu ambacho Simba wanatakiwa wakichunge ni ile trio ya Vanilson Tita, Pedro Aparicio pamoja na Thiago Reis.
Umeelewa? Yes, alafu pia wasimwache free sana Jonathan Toro kwa sababu Jonathan Toro ndo amekuwa akipokea mipira chini na kusogea nayo eneo la juu kabla kuiweka kwa Pedro Palacio. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, ni timu nzuri. Yeah.
Tumalize na hili, kumekuwa na maoni tofauti kwamba Morris Abraham anakuwa ni vizuri zaidi akianzia bench kuliko akianza first 11. Hili lina ukweli kiasi gani? Jicho lako la ufundi linaonaje hili?
Hapana. Unajua kinachofanyika ni kwamba watu wanazungumzia kulingana na wanachokiona. Kwa sababu mara nyingi sana sio yeye tu. Dimitar Pantev amekuwa anaweka silaha zake nje. Alafu anaanza na wachezaji wale seme wachezaji backup, alafu zile silaha za kuanza nazo anaziweka nje. Umenielewa? Sio yeye peke yake. Kuna Morris Abraham, kuna Jean Charles Ahoua, kuna Elie Mpanzu pamoja na Jonathan Sowah. Wanakaaga nje, hawaanzi. Kuna mechi unashangaa tu Joshua Mutale kapangwa namba 9, unaweza ndo Simba yenyewe ndo nini? Alafu kwa baadaye mechi inaenda enda washangaa ndo wanainuka wale. Wakianza tu kuinuka hapa unajua hapa kazi ipo. Yaani wakaanza tu kuona tu kainuka Sowah, mara kidogo kainuka nani, unaona wavuta socks kidogo au ehe. Wakiingia umeisha. Umeisha. Yaani hivyo. Kwa hiyo kuelekea kwenye huu mchezo, of course mimi naamini kabisa wale wachezaji wote nakutajia, Jonathan Sowah, Jean Charles Ahoua, Morris Abraham, Elie Mpanzu wanaenda kuanza first 11. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Yes, moja kwa moja unaenda kuanza first 11. Utakuja kuniambia.
Shukrani sana bwana.
Haya, nashukuru sana.